Nalikuwa ni mzee na sasa ni kijana, sijawahi kuona mwenye yake ameachwa. Haleluya! Na wewe hautaachwa. Na leo tutakuwa na maombi ya Bwana akupe kicheko. Bwana akufanyie. Kwa nini akufanyie kicheko? Ni kwa sababu Bwana amerejesha mateka wa Sayuni. Amekurejeshea. Kuna vitu vingi Mungu anaenda kuvirejesha kwako. Kuna watu wengi wanakuja kwako. Kuna vitu utaviona, utavisikia, utavipokea. Ndio maana ya ukombozi na urejesho. Huu mwezi ni mwezi wa kurejeshewa. Ndio maana Bwana anaenda kukupa kicheko, na ndio maana tutashangilia mpaka kutetemeka. Kuna siku utaingia nyumbani mwako, hutaamini kile ambacho Mungu anaenda kufanya. Utashangaa tu. Niliwaambia siku moja, bado hamjachekea chooni. Kuna kuchekea chooni, kuna kuchekea sebuleni, kuna kuchekea jikoni. Bwana akupe kicheko. Sema Bwana leo nipe kicheko. Haleluya. Kwa nini Bwana akurejeshee kicheko au akupe kicheko? Maisha yako yote ya nyuma uliopita yalikuwa ni ya majanga. Wengi wameishi kwenye majanga, si ni kweli? Majanga. Mwambie jirani yako, mimi nimepenya kwenye majanga. Mimi sio mtu wa majanga tena. Wewe sio mtu wa majanga. Yaani ukifika hapa wewe shangilia, mfurahie Bwana, usizungumze habari za mambo yaliyopita. Achana nayo. Hata methali ya Kiswahili inasema yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Hebu muangalie Mungu kwa upya sasa. Anza kumtazama Yesu kwa jinsi ya tofauti, maana anaenda kukupa kicheko. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 126 mstari wa kwanza anasema, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watu waotao ndoto, ndipo vinywa vyetu vilivyojaa kelele za furaha na kicheko. Haleluya. Kicheko kinakuja. Sema kicheko kinakuja. Mwambie jirani yako kicheko kinakuja. Amen. Nani anataka kuwa na kicheko, kupewa kicheko? Tunaenda kupewa kicheko, sio machozi. Amen. Na nilisema ibada ya leo ni ibada ya shukurani, lakini watu wanaweza wasielewe tunaposema ibada ya shukurani maana yake nini. Wakaogopa kuja kwa sababu hawana shukurani ya kutoa. Lakini kuna kicheko kiko mbele yako, na kinywa chako kitapewa furaha na machozi ya furaha. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Baada ya mwezi wa makimbilio, tumeona vitu vingi vikirejeshwa, watu wetu wakikombolewa, wengine wakipata kazi, na kazi ya Mungu inaendelea hapa. Na ukiniuliza una shilingi ngapi, nitakwambia sina hata shilingi. Lakini kazi ya Mungu inafaa, inafanyaje? Inafanyika. Tunaendelea kumuona Mungu katika matendo yake makuu. Imani huwa inalia, imani inapiga kelele, imani inaonekana, imani ina vitendo, imani inadhihirisha nguvu za Mungu. Amen. Ninaamini mwezi huu wa kushangilia na kutetemeka, hutaamini kitakachoenda kufanyika. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21, mama yake na Isaka alipoletewa taarifa ya kwamba ataenda kupata mtoto, akasema maneno haya. Na baada ya kupata mtoto Akasema maneno haya, mstari wa 8 na wa 9. Mwanzo 21 mstari wa 8 na wa 9. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamuona yule mwana Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamuhusudu, akafanyaje? Akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwana. Kile nilitaka kusoma hapa nimeruka. Ule mstari wa 6. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiae atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa tasa na Mungu alimfunga tumbo. Kuna utasa mwingine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unaona huyu mama baada ya kupata mtoto akaachishwa kunyonya, na baada ya kuona dhihaka zinafanyika mbele yake akasema, Bwana amenifanyia kicheko na kila anionaye atacheka pamoja nami. Kuna watu watacheka pamoja na wewe kwa sababu ya hali yako uliyokuwa nayo. Mungu amebadilisha, amekupa hali mpya. Amen. Tuendelee kumwamini huyu Yesu ambaye anaweza kutuletea maisha mapya au ametuletea maisha mapya, na ndio maana hatuko kama zamani. Leo utacheka na watakao kuona watacheka pamoja na wewe, kwa sababu Bwana amekupa kicheko. Bwana akufanyie kicheko. Nimesikia mama hapa akishuhudia, anasema nimekuwa na mtoto miaka 8 toka nimezaa mtoto, sikupata mtoto, mimba zinaharibika. Sasa Bwana amenipa mtoto. Maana yake amempa kicheko, amemrudishia nini? Kicheko. Huyo mama Misungwi mtoto wake ameanguka na akapata ajali, akapasuka kichwa. Mungu akamrejeshea uhai. Sasa hivi anatembea akijua Mungu aliye naye si wa kawaida. Bwana atakufanyia kicheko. Wangapi wako tayari Bwana awafanyie kicheko? Amina. Kuna siku hapa watu watatoa shuhuda ambazo hamtaamini kama ni kweli. Mtadhani labda zimepangwa, kwa sababu kuna mambo Mungu anaenda kufanya mwezi huu. Mwezi sio mwezi kesho, mwezi huu. Kwa nini Mungu akufanyie kicheko? Kwa sababu umepita katika mazingira magumu, umekuwa na vita vingi katika maisha, watu wamekusema, watu wamekudhihaki, watu wamekudharau, watu wamesema ni nani huyu anayeweza kuwa katika hali bora, na wewe ukajiona kama hauwezi kuwa katika hali bora, ukadhani ya kwamba Mungu amekusahau. Mungu neno lake halitanguki, litatimia, kwa sababu neno lake limehakikishwa na neno lake ni kweli, na atathibitisha neno lake na atadhihirisha nguvu na uwezo wake katika kuponya na kuokoa. Tunamuona Daudi anasema Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni. Ina maana watu hawa walihusuliwa, walikaa mikononi mwa watu, walitawaliwa na watu, walizungukwa, walikosa amani, walikosa furaha, waliishi ngomeni kama watu waliofungwa. Lakini Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, wakaanza kurejeshewa furaha na kelele katika vinywa vyao. Mwezi huu ambao tumeuanza, Utakuwa ni mwezi wa tofauti sana. Wa nini? Wa nini? Wa tofauti. Hata kama leo huna kitu, hata kama leo huna chochote, amini huyu Mungu ambaye amekuja kwa ajili yako na amekubadilisha kwa sehemu. Hiyo sehemu Mungu anaenda kuifanya kuwa kubwa, kiwe kitu kizima badala ya kuwa sehemu. Amen. Na watu wengi wanataka waone kwa macho. Usione kwa macho, amini tu kwamba kuna mambo yanaenda kutokea na Mungu anaenda kurejezea vitu vyako, watoto wako, mateka wako na nyara zako. Amina. Nilikuwa nasoma hapa habari za mfalme wa Uajemi, alikuwa anaitwa Koreshi, na akatangaza mbiu za kujenga nyumba ya Bwana akiwa kule Uajemi, na aliwapa vitu na mali wana wa uhamishoni waliokuwa kule Uajemi kwenda kujenga hekalu la Bwana. Na huyu mtu alikuwa hana Mungu, lakini Roho wa Mungu alisema na yeye na akaweza kufanya kila alichokiahidi kwa Mungu. Na wana wa Israeli walipomaliza jengo, kwa sababu mfalme ametoa fedha na dhahabu na vitu kwa ajili ya kupamba nyumba yake, wakamshangilia Mungu na akawarejeshea kicheko. Maana nyumba ya Mungu ilikuwa imevunjwa na ukuta ulikuwa umebomolewa. Kwa hivyo hata maisha yako yalipokuwa yamevunjwa, yamebomolewa, Mungu ametuma watu wakuja kuyajenga. Mimi hapa ni mjenzi wako, ndio maana nimekuja kukujenga ili nyumba ya Bwana ipate kuwa kimbilio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mwezi huu Mungu atatumia watu ambao hawajui kwa ajili ya mahitaji yako. Hamjaelewa bado? Mungu atatumia watu ambao huwajui kwa ajili yako, na utapata mahitaji yako kwa njia rahisi sana. Kwa njia rahisi sana. Usitumie nguvu zako wala akili yako kwa ajili ya kutafuta mahitaji yako. Sijui mnanielewa? Ehe. Usitumie nguvu zako wala akili yako kutafuta mahitaji yako. Mungu atainua watu kwa ajili yako. Utaniuliza inawezekanaje? Watu watatoka wapi? Kazi ya Mungu haiojiwi. Kile Mungu alichokisema atakitimiliza au atakifikiliza, na kitafikilizwa kwa ajili yako kwa sababu ya mahitaji yako. Ameona msiba wako umekoma kwa sababu umemkimbilia Mungu mwezi uliopita, na ulikubali kujitoa wakfu kwa ajili ya Mungu, ukajitoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Sasa Mungu anasema, mwanangu, tulia, furahi, ninakuja kukupa kicheko. Sema kicheko. Haleluya. Wangapi wanaenda kupewa kicheko? Yatosha kulia. Zamani sisi wakati ule tunaokoka miaka ile ya 80, tulikuwa tunalia wapendwa. Yaani ni kulia utafikiri umechomwa mwiba. Tunalia, wanaita dini ya kulia. Siku hizi hakuna dini ya kulia. Siku hizi tunashangilia, tunacheka, tunafurahi, tunapiga kelele kwa ajili ya Bwana. Maana Mungu wetu ni mzuri. Sema Mungu ni mzuri. Kweli ni Mungu mzuri au? Hana kwanza masharti, hana sheria ngumu, hatutesi. Biblia inasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Wewe unajihuzunisha mwenyewe, unajitesa mwenyewe kwa sababu unatumia akili zako, unatumia nguvu zako. Usitumie nguvu zako, usitumie akili zako. Wewe mtegemee Mungu, mtumaini Mungu na umheshimu Mungu katika kila hali ulionayo. Biblia inasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Tufurahi kwa sababu Mungu anatupenda. Tena tushukuru kwa kila jambo kwa sababu ametupa pumzi ya uhai. Na sisi hatutoi malipo kwa ajili ya maisha. Mungu anaamka asubuhi, anatukirimia, anaturejezea, anaturuzuku. Hata wewe leo Mungu amekuruzuku. Chakula ulichokula pengine hata hujatoa hata senti 5, lakini umekula. Kuna wengine hapa wamepata ofa. Nani kapata ofa hapa? Kuna mtu amepewa ofa. Mama kapewa ofa pale. Na mwingine akapewa ofa. Unaona wamepewa ofa.
Sasa wamepewa ofa na alijua kwamba atapewa ofa. Sasa Mungu akupe ofa. Mwezi huu ni ofa tu. Ofa mwezi wa nini? Unapewa ofa. Haleluya. Unapewa nini? Ofa. Lakini ngoja nikwambie, Sara aliteseka moyoni mwake kwa sababu alikuwa hana mtoto. Lakini akasema, nitanyonyesha watoto wengi, nitaitwa mama mwenye watoto wengi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimkumbuka. Na wewe Mungu atakukuu. Ndio maana ya kupewa kicheko. Maana ya kupewa kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mfalme Koreshi akatangaza mbiu, akasema, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulio wa Yuda, ulioko Yuda. Huyu ni mtu wa mataifa, lakini Bwana amesema na mtu kutoka mataifa ya mbali akumbuke nyumba ya Mungu kule Yerusalemu. Na wewe Mungu atakukumbuka, atatuma watu kutoka mbali kwa ajili yako. Maana wewe ni jengo la Mungu, ni nyumba ya Mungu, lazima ijengwe kwa chakula, kwa maneno ya uzima, kwa mavazi, kwa kulishwa, kwa kunyweshwa na kustawishwa. Unono na ubichi ubichi hautapungua katika mwili wako. Haleluya. Nilikuwa nawaza hivi, maana ya kushangilia mpaka kutetemeka maana yake nini? Kumbe watu wanaweza akafikiria tutaimba hapa mpaka tutetemeke. Hapana. Unajua maneno ya kinabii mara nyingi yani yanaonekana kama yanaeleza kitu ambacho mtu anashindwa kukielewa. Kushangilia na kupiga kelele ni pale ambapo Mungu anakurejezea vitu vyako mpaka unaanza kushangaa, unatetemeka mwenyewe. Haleluya. Mimi nilishangaa kipindi kile ninatafuta vyombo vya redio, sina hata senti 5. Lakini kitu cha ajabu, Mungu aliinua mtu akaniandikia email, kwa sababu nilikuwa nahangaika sana kupata vyombo. Na mnajua nchi yetu haina maduka ya vyombo na wala hawana viwanda. Nikapata email inaniambia tutakuletea kompyuta na transmitter na linki, na tutaleta mafundi sisi wenyewe, lakini utawagharamia nauli, hoteli na chakula. Nikasema Mungu sio Asumani, amesikia msiba wangu, amesikia kilio changu, amenikumbuka. Amina. Kweli Mungu alinisaidia nikapata pesa za nauli, kukomboa vyombo pale airport, chakula. Walikuwa timu ya watu 6. Na unajua wazungu anakula kuku mzima. Mzungu walikuwa anakula kuku mzima. Kila mtu anakula kuku, mayai ya kuchemsha, chai ya maziwa, soda sita sita. Ni mababa wameshiba. Sisi hapa wakikuona unakunywa soda sita wanasema atakuwa na kisukari huyu. Hakuna cha kisukari, wenzetu wameshiba. Kilichonishangaza, mzee wa miaka 72 alikuwa amepanda kule mnarani. Wote wawili wazee wamepanda mnarani, wamefunga antena, alafu yanakula kuku mzima. Nikasema wacha wale. Mimi nilipopanda tu katikati hapo, upepo ulioko kwenye mnara, naona mnara unafanya hivi. Haleluya. Nikamshangaa Mungu, kumbe Mungu anaweza kukuinulia watu hata huwajui kwa ajili ya kuja kuondoa tatizo lako, kwa ajili ya kuja kuondoa shida za watu, anainua watu. Maana Mungu hutumia watu kwa ajili ya kuleta majibu yao. Leo Mungu ataleta majibu yao kupitia maombi ya leo ya shukurani. Kitu cha kushangaza, Kuna ndugu mmoja walikuwa mnasali naye, alikuwa anaitwa nani? Acha Gwimo. Acha Gwimo. Yule kijana ana gari, alinipa gari Wasira. Ni mtu wa mbali sana. Aliniona siku moja, nikamwambia ninahitaji gari kwa ajili ya kwenda kuchukua airport wageni. Kupeleka wageni airport. Kule nilikodi basi. Nilikodi basi na vyombo kila kitu nikaja nao. Wakati wa kurudi, kwa sababu vyombo vilikuwa vimeisha fungwa, kwa hiyo huyo kijana akanipa gari. Ilikuwa ni Vox, ilikuwa nyeupe. Kwa hiyo nikawapakia, alinipa kama wiki nzima kukaa nao hapa, kuwatembeza. Nikashangaa mtu hata tuabudu pamoja, lakini Mungu akanipa mtu huyo, na haleluya. Kwa hivyo kama wewe unamtumikia Mungu, basi Mungu atainua watu kwa ajili ya kusapoti kile unachofanya. Kwa nini ninasema haya? Kazi ya Mungu huwa inajitengeneza yenyewe. Mara nyingi watu wengine wanafikiri juhudi zao, akili zao, nguvu zao, lakini wewe ukimtegemea Mungu utashangaa vitu vyote vinaenda. Na watu wengi wamechelewa kufanya mambo yao kwa sababu wanataka waanze kukusanya, waone kilichopo ndio waanze kufanya. Mungu hahitaji ukusanye, uone kilichopo, uamini kwamba kipo kwa sababu Mungu yupo. Baada anatenda kazi. Mungu anatenda kazi hata sasa, na uwe tayari kwa sababu ya kazi anayoenda kufanya kwa ajili yako. Kuna vitu Mungu anaenda kufanya mpaka utashangaa. Kilichonishangaza, amemtaja pia Gwimo, nimemkumbuka. Gwimo, huyo Gwimo anayemsema alinitafutia shilingi milioni 10. Milioni 10 kukomboa vitu airport. Maana vilikuwa ni vyombo vingi. Vyombo vingi vya mamilioni, na unajua TRA ya Tanzania wakiona vitu vipya wameona wazungu. Kwa hiyo na nilipiga simu, jamaa akaniwekea pesa, wala mimi sio ndugu yangu wala anijui. Akaniambia tayari nimeisha kuwekea pesa, utakapofika Kahama usirudishe. Sasa niulize, nilizirudishaje wakati hata sikuwa na kanisa, sina sadaka? Haleluya. Nilishangaa mimi milioni 10 nazirudisha. Yule pale ambapo alikuwa ametoa zile milioni 10, bwana yule akaniachia milioni 1, nikatoa milioni 9. Huyo jamaa hajaokoka na alikuwa askari hapo, na huyo kijana amejenga jirani na redio pale. Ni mtaratibu, na akiniona ananisalimia shikamoo mzee, shikamoo. Unaona, nikashangaa huyu mtu anijui, katoa milioni 10, kampa Gwimo, kanitumia. Huyu kanipa gari, nimefata, nimepeleka wazungu, nimewalisha. Mungu wa ajabu. Mungu sio Asumani, Mungu sio mtu. Nataka nikwambie hivi, tembea kwa imani, ishi kwa imani, Mungu atakufanyia mambo makubwa. Huu mwezi ni mwezi wa imani. Mwezi wa nini? Imani tu, Mungu atafanya mambo makubwa. Katonda anafahamu nilipokuja, naye alikuwa na matatizo yake, akiniona amemuona Yesu tayari huyu. Na siku hiyo anajua baba kafika, nitakunywa supu. Ni kweli. Na ndio maana alitoka kule, alikuwaga ni kiongozi kule kanisa fulani, akatoka. Kwa sababu gani? Alimuona Yesu kwenye maisha yangu. Ngoja nikwambie, wewe hapa unaweza ukawa unahangaika sana na mtaji. Unaweza ukawa unahangaika sana kwa ajili ya maisha yako, lakini hujajua jinsi ya kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu, kila kitu kinafanyika. Usiibe, usitapeli, usidanganye, usitumie nguvu zako. Watu wengi wanapenda ulaghai, utapeli, lobbying, ujanja ujanja. Usifanye ujanja wa namna yoyote, kisichokuwa chako kiache. We mwachie Mungu, anajua. Kama amekupa kazi, kila kitu kitakaa sawa. Wana wa Mungu, nataka nikwambie, mimi nilikuja hapa sina pesa. Pesa nilizikuta wapi?
Na ndio maana wageni wanafanikiwa katika nchi kuliko wazawa. Wazawa huwa waoni. Wazawa wamezoea mazingira yao. Juzi nilikuwa nafundisha juu ya hali, mazingira na jamii. Mambo mangapi? Unajua hali yako inaweza ikakuzuia usimuone nani? Mungu, wala usimtegemee. Mazingira pia yanatabiri kinyume na jinsi unavyoona. Mazingira yanasema jua kali, mvua haitanyesha. Leo nani amesikia? Nani amesikia nimesemaje? Kumbe mkusikia nyie. Nimewaambia hivi, mvua itanyesha mpaka mtakoma. Itanyesha kwa sababu gani? Kuna watu watamtolea Mungu mpaka Mungu achanganyikiwe. Watatoa sadaka, ile sadaka ndio italeta mvua. Hata kama ni kanisa la hapa tu, nyie kubali mtoe tu, mvua itanyesha nchi nzima, watu watapanda mazao, watavuna. Hamjaelewa bado. Hamjaelewa bado. Ukijua namna ya kumtolea Mungu, ukagusa moyo wa Mungu, anafungua anga. Na ndio maana kutakuwepo na kelele za furaha, Mungu atakurudishia kicheko. Wengine hapa tulikuwa tunaogopa kulima kwa sababu tunaangalia mazingira. Yaani jua hili, sijui mvua itanyesha. Toa sadaka. Toa nini? Toa sadaka mpaka Mungu achanganyikiwe. Sio kwamba anachanganyikiwa. Kuchanganyikiwa maana yake anashangaa. Hivi ni watoto wale ninaowajua ambao hawana kitu lakini wanatoa. Jana kuna mtoto mmoja hapa, binti yangu huyo hapa. Una kazi gani wewe? Biashara ya nini? Ya samaki. Sasa hivi umeshaanza biashara ya samaki. Ya matunda ameacha. Nimefundisha hapa sana. Sasa hivi amepata mtaji, anauza samaki. Nilipokuwa nimefika hapa, akanipigia simu. Akaniambia, baba uko wapi? Nimekuja redioni sijakuona. Nina neno nataka nikuambie. Nikamwambia njoo mwanangu. Akanikuta nimekaa pale. Akanikabidhi hela. Nikaangalia 50,000. Nikasema Devota amepata 50,000 kutoka wapi? Kwanza ana kazi gani? Unajua nilijiuliza. Haleluya. Ngoja Mungu anaenda kuwashangaza. Subiri tu. Subiri tu. Hamjajua kazi ya Mungu ilivyo. Wewe mtegemee Mungu, mtumaini Mungu mwezi huu. Muamini, ishi kwa imani mwezi. Ndio maana kelele, vicheko, shangwe mpaka utatetemeka. Usiwe na haraka ya maisha. Relax mwana wa Mungu, hebu mtegemee Mungu sasa hivi. Amen. Huu mwezi huu hatuhitaji kutumia mabavu au kukurukakara tupate chakula. Kila kitu kita. Our God is a provider. Mungu ni mtoshelezaji, mtoaji wa kila kitu. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 6, anzia mstari wa 4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne, wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na alipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukafunguka wenyewe, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Nini maana yake? Paulo yuko gerezani, analindwa na vikosi vya watu wanne wanne, amefungwa minyororo. Kanisa linamuomba Mungu kwa ajili ya Paulo, kwa ajili ya Petro aliyekuwa amefungwa na Herode. Kanisa lilimuomba nani? Kwa ajili ya Petro aliyekuwa amefungwa na Herode. Kanisa lilipomuomba Mungu, Mungu akakumbuka kwamba ndani ya gereza nina mtu wangu anaitwa Petro. Wakati wa kushangaza ulimwengu umefika. Nitamtoa wakati magereza yamefungwa, nitamtoa wakati walinzi wapo, na minyororo itadondoka. Nataka nikwambie, Mungu anafanya kazi kuliko unavyofikiria. Mungu ataenda kuondoa minyororo na vifungo kwa ajili ya watu wako, ili mradi kanisa liombe kwa bidii na limwangukie huyu Yesu kwa ajili ya mambo yao, kwa ajili ya mateka wao waliofungwa. Juzi nilienda soko la samaki. Juzi nilienda soko la samaki. Nikagundua kumbe watu wanampenda Mungu ila wamefungwa. Unajua kitu nilichokishangaa? Watu wote walipojua ni mimi, nilikuwa nimevaa kawaida tu, nimevaa t-shirt, nimevaa sendo. Nikamuuliza mume wa Mama Devi, Emmanuel Daudi yuko wapi? Na kenyewe kakaa kanajificha, kanaambia baba, mimi nimetoroka siku nyingi kanisani, ninaona hata aibu, nimerudi nyuma. Nikamwambia hujarudi nyuma, umetoa mke wako sadaka kanisani, anatumika kwa ajili yako. Wote wakina Eliasi, wakina Toma, wakina nani wote na wakina mama, anasema tutakuja kanisani sasa. Haleluya. Kumbe watu wanampenda Mungu, lakini kuna minyororo iliyowafunga, sio wao. Ukiangalia hata wanapofanya biashara hapaonyeshi kabisa kwamba kuna fedha pale. Hakuna fedha, lakini wamefungwa tu, wako humo gerezani. Na mimi nikamwambia Mungu, kwa sababu wamesema watakuja, nataka gereza hili la samaki lililowafunga liwaachie. Nikaondoka. Nikagundua watu wanampenda Mungu lakini wamefungwa. Leo minyororo ya watu wako iliyowafunga iwaachie, watoke kwenye magereza, watu washangae. Kuna watu wataachiliwa nyumbani kwenu, hutaamini wataokoka. Mungu anaenda kukuletea kicheko juu ya watoto wako ambao wameharibika. Unajua kuna watoto walioharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yule mtoto ninayemsema Kevin, nimepata shida naye na sielewi pesa nilikuwa napataje. Form 5 alirudia mara mbili. Sio kwamba alikuwa na akili, alikuwa na akili, alikuwa anaacha. Unalipa karo, anaondoka. Unamrudisha. Chuo, vyuo vitatu amesoma. Shule mbili amesoma. High school.
Na nilikuwa nalipa gharama zote. Lakini nataka nikuambie, pamoja na yote hayo aliyoyapitia, ilikuwa ni kuniimarisha mimi imani. Na Mungu alimtumia yule nisimchukie ili nisije nikapigwa. Maanake ningemchukia ningepigwa. Nilikubali kutoa gharama kwa ajili yake. Nikasema huyu ni mwanangu, mimi sitamwacha tu, nitamlea hivyo hivyo, nitavumilia hivyo hivyo. Leo akina baba wengi wanapoona wake zao wanawapiga, wanawachukia, watoto wanawachukia, wanawafukuza nyumbani. Mimi hakuna hata mtoto mmoja niliwahi kumfukuza eti kwa sababu amekuwa anakula chakula changu. Hapana. Nilikubali kumlea hivyo hivyo hata kama amelemaa, nikasema nitamlea hivyo hivyo, kuna siku Mungu atamkumbuka. Unajua upendo wa Mungu ni una uvumilivu sana. Leo nilikuwa naongea na mama yake, anasema tumuombee huyo mtoto, anaweza akaacha kazi. Nikamwambia akiacha kazi hawezi kuacha kazi, kisha kuwa. Nataka nikuambie uvumilivu tulionao kwa ajili yenu ndio utakaozaa kicheko kwa ajili yenu. Na leo mimi nafurahia ninapowaona mnaenda mnarudi, na wengine mpaka mnasahau, lakini mnarudi tu. Kwa sababu gani? Baba yenu ana upendo. Kwa sababu gani? Baba ana nini? Mimi ukirudi tena nakukumbatia, wala sina shida. Mimi wote hata mkirudi, yani nitawapenda sana, nitazidi kuwakumbatia. Mungu anapenda sana kurejesha watu. Na leo Mungu atakurejeshea vitu vyako, atakurejeshea watu wako. Wewe unachotakiwa wewe ni kumtegemea Mungu. Huu mwezi wa kushangilia na kutetemeka ni mwezi wa kutembea kwa imani. Narudia, mwezi wa kufanyaje? Kutembea kwa nini? Kwa imani. Tunapoishi kwa imani, Mungu anajidhihirisha na kuthibitisha neno lake alilolisema juu ya watu wanaoamini. Amesema, ombeni lolote mtakalo, Baba yangu wa mbinguni atafanya, na jina lake litatukuzwa ndani ya mwana. Hebu ngoja tubadilishe sasa system tulionayo, ule mfumo tulionao juu ya maombi ambayo tulionayo. Watu wanakuja kwa sababu ya kuomba vitu. Hii siku ya leo sio ya kuomba vitu. Ni ya kushukuru tu, hata kabla jambo halijafanyika. Omba kwa shukurani, mwambie Mungu, mimi kama sio wewe nisingekuwepo. Na kushukuru Mungu. Omba kwa shukurani hata kabla hujaenda shule, hata kabla hujaenda chuo, hata kabla hujapata mtaji, hata kabla hujapona. Wewe shukuru kwa kila jambo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa ukimwi na alikuwa anaombewa kwenye mikutano mingi. Anaenda anaombewa, anaombewa. Kija Mwakasege anaenda, sijui kaja mhubiri gani kutoka Ulaya, Peter Yongrini, sijui nani, Bonnke, anaenda kwenye mikutano. Siku moja akaenda kanisani, akamwendea mchungaji, akamwambia, mimi nimesumbuka na tatizo langu, lakini nimeambiwa nitoe sadaka. Nitoe? Basi. Akaenda akafunga sadaka yake, akaileta madhabahuni, akimwambia Mungu, nimepona. Maana nimezunguka mikutano yote, wahubiri wote kutoka Ulaya, Watanzania wote nimeenda, lakini sikupona. Akipimwa CD4 zinazidi kushuka. Bwana akasema toa sadaka. Acha mbwela mbwela, unazunguka kwenye mikutano ndio utapona. Jamaa likafunga sadaka, likaleta sadaka, likabandika. Ndio maana nasemaga usile sadaka. Kuna sadaka za ukimwi, kuna sadaka za kansa, za kisukari. Akaleta li sadaka lake pa, kaweka hapo. Hakumaliza hata mwezi, kaenda kupima, wakamwambia umepona. Umefanyaje? Alitoa sadaka ya nini? Sadaka ya nini? Ya imani. Aliamini akatoa. Sasa wengi hapa anataka sasa acheze mchezo wa kamari, kwamba nikitoa 10,000 Mungu atanipa milioni. Usilete sadaka ya namna ile. Wewe inenee sadaka yako juu ya tatizo lako. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenipo.
Umenipa kazi, umenipa watoto. Hata kama una watoto leo, hebu toa sadaka ya watoto wako, toa sadaka ya uzao, toa sadaka ya kukuponya na ajali, hata kabla hujavunjika mguu. Sisi tuliopata maajali ndio tunajua. Hujawahi kupata ajali wewe? Tulipata maajali na tulikuwa hatujui namna ya kumtolea Mungu. Kumbe Mungu alituhifadhi ili tuje tuwaambie maneno ya uzima. Mpone nyie kwa imani. Haleluya. Usingoje Mungu akuweke kwenye kona. Shukuruni kwa kila jambo. Huu mwezi wa kurejeshewa kicheko, wengine hata hawaelewi, wengine hawaelewi. Mungu atawarejeshea nini? Atawapa kicheko kama Sara. Akasema Bwana amenipa kicheko, nitacheka na wanionao watacheka pamoja nami. Mungu acheke pamoja nawe. Unajua Mungu hufurahia watoto wake. Mungu anafurahia anapoona mna furaha, mna amani. Mungu amewapa afya, amewalinda, amewaepusha na majanga huko. Wengine wangeliwa na mamba, wengine wangeng'atwa na nyoka, lakini Mungu amewaponya. Amen. Wengine wangeanguka wakapinduka na magari, lakini Mungu amewaponya. Huu ni mwezi wa kushangilia, lakini utajaa kelele za vicheko. Vicheko, sema vicheko. Bwana anaenda kukukumbuka. Kuna watu watapata mtaji hapa kwa njia ya kushangaza sana. Haleluya. Mimi nilikuwa nimekaa pale ofisini, nimejipumzisha pumzisha, nikaona message, mtu ananitafuta toka mbali kabisa huko mikoa ya kusini, tafuta. Ambia baba, nimekuletea hela ya lunch tu. Haleluya. Hela ya nini? Ehe. Sasa mimi nitaacha kuwa kijana kweli? Sasa wewe moyo umekaa hivi, huhudumii mtu, uombei mtu, umtii mtu moyo, hata nani akukumbuke wewe? Lakini ukifunguka moyo wako, wewe ni mtu wa kutapanya tu. Anasema mwenye moyo wa ukarimu atawandishwa, anayenywesha ananyweshwa, atapanyaye anaongezewa, anayezuia isivyo haki anaishia uhitaji. Uhitaji umebeba mambo mengi. Kuna magonjwa hapo yanakusubiri ya kutafune, sukari ikutafune, kansa ikutafune. Lakini kama moyo wako ni msafi, Yesu anasema heri wenye moyo, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Watu wengi hawana mioyo safi. Unajua, nilishangaa watu humu ndani, humu tu, humu bado wanaenda kwa waganga. Huwezi kuamini. Unayaona haleluya, anatoa na sadaka, yanaenda kwa waganga, humu yamo machawi, yamo humu. Ndio maana anasema unajua mambo yangu hayaeleweki, biashara yangu imekufa. Haijakufa, yanajichanganya. Humu yamo. Hey, kuna siku mimi nitakuja kuwainua humu, hamtaamini. Mimi nakwambia hivi, nitayainua humu mpaka mtashangaa. Naweza nikakwambia dawa umeiweka wapi, ulienda kwa mganga gani, nitakwambia hapa. Au mnataka nifanye hiyo huduma Jumapili, utaona watu hawatakuja. Yaani hawaji, wanategea. Si anajua jamaa turopa hapa. Usiwe ngurumbili mama, acha kujichanganya. Sadaka zako ndizo zitakazokupatanisha na Mungu. Upatanisho uko hapa madhabahuni. Huwezi kwenda mahala pengine ukapata upatanisho. Upatanisho uko kwenye nyumba ya Mungu. Na mahali pa kutolea sadaka ni wapi? Nimewafundisha asubuhi. Sadaka toa wapi? Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Dario hapa, kama mnamkumbuka. Wakati ule tuna mkutano mwaka wa 20 yule 20 tulikuwa na sherehe ya sijui ilikuwa miaka mingapi? Miaka 5 ya kanisa na redio.
Kuna kijana alitoka Iringa, alikuwa ni mtume sijui mdogo mdogo tu, aliletwa na wanakamati. Sasa yule kijana akawa anawaambia watu ni lazima mnipe mafungu ya 10. Siku hiyo Dario akapokea mshahara. Kakamwambia niletee hotelini. Nikamwambia peleka sadaka hotelini. Akasema yeye baba, nimepeleka sadaka hotelini. Nimempa fungu langu la 10. Nikamwambia we, imekula kwako. Unajua kale kajamaa kalitorokaga na binti hapa. Huyo kijana huyo mtume alitorokaga na binti. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unampa sadaka mtu anakuja kutorosha wasichana kanisani. Hapo kalikuwa kaendi samuendi samukazuri, aka pole pole pole. Lakini nyoka wa chuma sio nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waangalifu sana. Nyumba ya Mungu ndiko kunakotolewa. Wapi? Usikutane na mtu barabarani ukampa sadaka. Mimi ukitaka ulete ofisini au tuma kwa njia ya M-Pesa, maana jina langu si litaonekana. Usimpe mtu eti sadaka, anatoa sadaka. Sadaka inaletwa madhabahuni. Nilitaka kufundisha habari ya kushangilia na kutetemeka, lakini Mungu akupe kicheko. Mwezi huu ni mwezi wa kicheko. Kwa nini? Watu watapona sana. Watu watafunguliwa, watu watakula na kushiba, watu watapata maarifa. Haleluya. Sadaka yako, sema sadaka yangu, itakumbukwa na Mungu siku zote za maisha yako. Ukiwa bado uko hai, sadaka yako itakuwa inasema. Kuna vitu ambavyo viko nyuma yako. Kuna mambo ambayo adui ameyatengeneza kwa ajili ya kukuharibia maisha, lakini kwa sababu ya sadaka yako ulioitoa mwaka juzi, mwaka jana, itaendelea kusema. Ulijenga madhabahu hapa, ulijenga madhabahu hapa. Usije ukafikiri umepoteza. Sadaka ya kumpa mtu inapotea, lakini sadaka ya kutoa kwa ajili ya Mungu ndio inayogusa moyo wa Mungu, ndio inayoleta upatanisho na ukombozi wako hapa. Watu wengi walikuwa hawafahamu. Siku moja hapa nilikuwa nafundisha juu ya watu wawili walioazimia kwenda kutafuta dawa za utajiri. Yule aliyepeleka panya 20 na huyo aliyepeleka limbuzi lililonona. Aliyepeleka limbuzi ndiye aliyefanikiwa. Yule wa panya akawa maskini zaidi. Haleluya. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu ilitoka damu nyingi ambayo ilihitajika kwa sababu ya kafara ya yule mtu. Yule wa panya kuja kuchinja panya, wanamng'ata na mikono mganga, hata kikombe akikuja akawa maskini zaidi. Usije ukawa maskini zaidi. Huu mwezi ni mwezi wa kutembea kwa imani. Haleluya. Wewe tembea kwa imani, mtolee Mungu kwa furaha, na unapotoa utoi kwa sababu yangu. Ndio maana sadaka nimefundisha mpaka wachungaji, nawaambia hivi, sadaka zinarudi kanisa. Unapopokea unazirudisha wapi? Zinafanya kazi ya Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kutukumbuka mwezi huu wa 6, mwezi wa kushangilia na kutetemeka. Na amesema leo atatupa kicheko kilichopotea, furaha iliyopotea, amani iliyopotea. Kuna wengine wamezuiwa wasije kabisa ibadani, kisa mambo yao yanaharibika huko nyumbani. Tunapoomba hapa mambo yao yanaharibika. Kumbe kuna wengine mambo yao yanaharibika kwa sababu wanategemea miungu mingine, wanatumainia miungu mingine. Sisi tunamtumaini Mungu peke yake. Na hata mambo yao yakiharibika, sisi hayatuhusu. Sisi tunamuomba Mungu hapa kwa ajili yetu na uzao wetu, lakini mambo yao yanaharibika.
Waganga wanashindwa kupata wateja, wanapungua, hasira zote zimewaka. Sasa leo Mungu atembeze kichapo kwa wale wanaokuchukia kwa sababu unakuja kuabudu. Kichapo kitembee, kichapo kitembee. Kichapo kifanyeje? Kitembee. Mtu anayechukia kwa sababu unasali au unakuja kuabudu, unatoa sadaka, eti sadaka wanatuchosha kutuomba omba sadaka, wasije kanisani. Si wana M-Pesa, wataweka kwenye M-Pesa, watatuma tu. Utamzuia mtu, utamzuia ndege kuruka bwana? Saa ana mbawa, Mungu akuvike mbawa hata kama watakuzuia utapaa. Basi ninaenda kuomba, baadaye tutaomba pamoja. Mungu mwenye enzi yote, unayemiliki na kutawala, uliyetubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini, baraka za juu na baraka za chini, baraka za maji na baraka za mvua, baraka za manyunyu na baraka za umande, baraka za mashambani na baraka za mjini, baraka za nyumbani na baraka za kazini, baraka za makapu ya kukandia na unga wa kukandia, baraka za magala, baraka za mifugo. Wewe ni Mungu wa ajabu sana, na mwezi huu umesema unaenda kutupa kicheko. Unaenda kutupa kicheko na watu wanao watacheka pamoja nasi. Waliokuwa wanatuona hatuwezi, waliokuwa wanaona Mungu ametusahau, tena wakasema Mungu wenu yuko wapi? Sasa watamuona Mungu wakati tunacheka, wakati tuna furaha wao wanahuzunika, wakati tunashangilia wao wanateseka, wakati wanahuzunika sisi tunacheka na kufurahi. Baba, ninaomba urejeshe kicheko kwa watoto wako ambao wamepitia mazingira magumu, na wakati mwingine mazingira haya hayakuwaruhusu hata kukutolea sadaka, lakini leo wamepata kitu cha kukutolea na wameweza kutoa shukurani na wameweza kutoa sadaka hiyo ndogo. Waguse moyo wako na uweze kuwabariki na uweze kutakabali na kuzikubali sadaka zao na dhabihu walizozitoa kwa moyo wa kupenda na moyo wa hiari. Baba, mwezi huu ni mwezi wa mashangilio. Watu watatetemeka watakaposikia tukiimba kwa furaha. Watu watashangaa watakapotuona sisi tunakula, tunashiba, tunawanda, tunastawi na njia zetu zinafanikiwa. Kila tutakachokifanya mwezi huu kitapata upenyo na kitaweza kutupa hatima iliyo njema. Tulianza vibaya, wengine hatukuwa na kitu, wengine hatukuwa na chakula, lakini mwezi huu Mungu anaenda kutupa kicheko. Tutakula na kushiba, wao wataona njaa. Tutakunywa, wao wataona kiu. Tutalindwa wakati wao wakiona joto na baridi na misukosuko kwenye maisha yao. Tumekukimbilia Bwana ili tusiaibike, na mwezi uliopita tulikimbilia kwako, hatukuaibishwa na hukukubali tuaibike. Na ndio maana tarehe ya leo tumeianza na ibada, na mwaka huu tulianza na ibada, Jumapili ya ibada, tarehe 1 ya ibada, mpaka leo tunaendelea kufanya ibada kwa ajili ya kukutukuza Mungu. Ninaomba Mungu utukufu wako ukaonekane kwenye maisha yetu, na ndani ya mwana wako Yesu ajitukuze ndani ya kanisa, na kanisa limtukuze mwanao, na wewe Mungu utukuzwe ndani ya mwanao, na mapenzi yako yapate kutendeka juu ya wote wenye mwili waliojaa katika kukucha wewe, maana wanaokucha hawatahitaji kitu. Baba, asiwepo mtu ambaye ana mahitaji makubwa ya chakula, mahitaji ya mavazi, mahitaji ya makazi, mahitaji ya malazi, mahitaji ya chochote. Umesema wakuchao hawahitaji kitu chochote kile. Ninaamini Mungu unakwenda kuwabariki kwa baraka zote, toka asubuhi wakati wa umande mpaka jioni wakati wa machweo. Utaenda kubariki watoto wao na uzao wao na watoto wa watoto wao. Baraka hizi zitasema kwa sababu ya sadaka ambayo wamekutolea ya shukurani na sadaka ya upendo. Baba, angalia wengine wameacha nyumba zao, familia zao zikawe na ulinzi, na Mungu katume malaika sawasawa na neno lako kutoka kitabu cha Mithali, kitabu cha Zaburi 34, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia mchao.
Na leo malaika wa Bwana wakafanye kituo kwenye nyumba zao. Asiwepo kibaka atakayewavizia njiani, asiwepo kibaka. Maana jana nilionyeshwa kuna wengine watakabwa na vibaka, lakini Mungu atapeleka walinzi katika njia kuu, walinzi katika vichochoro, walinzi katika barabara, walinzi, na maajali hayatafanyika, na maajali hayatatokea, na kuvunjika miguu hakutafanyika. Kila waliolikusudia kwa ajili ya kukukaba ili wakunyang'anye simu, wakunyang'anye fedha, hawatafanikiwa. Maana Mungu atatuma walinzi na atapeleka utisho mbele yetu atutangulie. Na Bwana atatuma mavu wawaume au vibaka, wawang'ate au wa majambazi waliokuwa wanataka kukuvizia kwa ajili ya kukuletea hasara. Mwezi huu ni mwezi wa kicheko, hapata kuwepo na kilio wala msiba. Na Bwana akayakumbuke machozi yako, Bwana akayafute machozi yako, Bwana akakumbuke kilio chako na msiba wako ukakome. Leo ni siku yako kwa ajili ya kicheko chako. Mwambie Bwana nipe kicheko. Mwambie Bwana akupe kicheko. Mwambie Bwana akupe kicheko, akurudishie kicheko, akupe kicheko, akupe furaha, kwa sababu umemkimbilia hukuaibishwa. Na Mungu hakukubali uaibike. Wengine wangekuwa polisi, wengine wangekuwa wamelazwa hospitali, lakini hamkuweza kulazwa hospitali wala hamkuweza kupelekwa lock up polisi kwa sababu ya kesi au tuhuma mbalimbali ambazo mngeshtakiwa kwazo. Leo ni siku yenu ya kicheko. Sema leo ni siku yangu ya kicheko. Sema leo ni siku yangu ya kicheko. Bwana amenikumbuka, amenirudishia furaha. Bwana amenifuta machozi. Bwana amekumbuka na amekomesha msiba wangu. Leo msiba wako ukome. Leo magonjwa yako yakome. Leo mateso uliyoteseka na mapito uliyopitia leo mwisho, maana ni siku ya kicheko. Bwana akupe kicheko na watu wacheke pamoja na wewe. Watakapocheka, utakapocheka na watu wacheke pamoja na wewe.